Mimi kijana wako Lialia nimekuwa nikishinda mlangoni kwako. Kwa mara ya kwanza nimekuja nikibubujika machozi.
E bwana, usiku huu tena tumepokea taarifa nyingine kubwa. Hii ni taarifa kubwa, taarifa ya kusisimua, taarifa ya kuogopesha, lakini taarifa ya kuhuzunisha sana. E bwana, mbunge wa KYELA aliza watu mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan. E bwana, uweze amini kinachotokea hapa, na kusihi tu ukae kwa kutulia, umwangalie mpaka mwisho, umsikilize na uone matendo atakayoyafanya hapa. Asilani usipotokwa na machozi, basi utakuwa na tatizo la kiakili. E bwana, hapa nilipo mimi mwenyewe ninalia na ninasononeka sana kwa haya anayoyasema. Kwa kweli moyo unauma sana, watu watokwa na machozi. E bwana, ni nondo za hatari anazozishusha. E bwana, anashusha madini ya hatari, huwezi kuamini. Msikilize huyu, yuko KYELA mkoani Mbeya, anasalimia kwanza kwa Kinyakyusa, halafu anaanza kushusha madini ya hatari ambayo yanawaliza watu na kuwatoa machozi. E bwana, hii ni heka heka, hii ni zaidi ya vita.
Batata, bajuba, bakuru bangu, banuguna bangu, mugonile. Onkikolo jola nababula wila mumbwene. Esi nababulaga momumo. Natile nkikolo gwandika bole. Natile gwakomesya manjonjo bole. Natile jomulangalanga bole. Natile amaso gake mabula ng'ombe bole. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa nilikuwa nakuteta kidogo kwa sababu nimezunguka kata zote nikielezea makubwa na mema uliyofanya kwenye wilaya hii kwa ajili ya wananchi hawa ambao huko nyuma, Mheshimiwa Rais, walidhani KYELA imeachwa na haitakumbukwa tena. Kwa huruma yako Mungu amekutuma akutumie kwa ajili ya KYELA. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, niliwaambia wana KYELA, katika kipindi ambacho KYELA ina bahati, katika kipindi ambacho Mungu ametuangazia, ni kipindi chako ambacho wewe umekuwa rais. Nimekuwa nikiwaambia Mheshimiwa Rais, una sababu kubwa ya kunisikiliza kijana wako. Nimewaambia wana KYELA, mimi nikigonga mlango kwako wewe unafungua, hakuna hata siku moja uliponifungia mlango. Nimewaambia wana KYELA wakae mkao wa kula, wewe ni mama yao. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimewaambia wana KYELA, sababu zipo nyingi ni kwa nini huwezi kunifungia mlango. Cha kwanza, kwenye Chama cha Mapinduzi wewe ndio uliyemshauri rais kwamba mniteue mimi nigombee kupitia Chama cha Mapinduzi, na nasema rais, asante sana, nimekuwa mbunge sasa. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni kwamba wewe Septemba 2020 ulikaa eneo lile pale, ulifika hapa ukaniombea kura, wana KYELA wakakubali, wakaitika naam, wakanichagua. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu ni moja tu, kwamba wewe Mheshimiwa Rais ni rais wa sita wa nchi hii. Siku zote namba zidanganyi na takwimu ziko sahihi. Mimi sipungukiwi. Wewe rais wa sita, mimi ni mbunge wa sita. Hapo Makweche wale wajua. Mheshimiwa Rais, ushuhuda wa mambo haya ni mambo ambayo umenifanyia kijana wako. Mimi kijana wako Lialia nimekuwa nikishinda mlangoni kwako. Kwa mara ya kwanza nimekuja nikibubujika machozi, nikakwambia mama, tangu uhuru wa nchi hii KYELA imekuwa na mtandao pale mjini wa kilomita 2.8 tu. Nikakwambia Mheshimiwa Rais, wa Malawi na nchi za nje wakifika KYELA, wakiona KYELA wanajua ndio wamefika Tanzania. Nikakwambia mama, KYELA ina vumbi tupu. Ukaniambia mwanangu, nyamaza, mimi mama yako nipo. Umeniletea kilomita 1.3. Wana KYELA padogo hapo. Na mimi kijana wako nikajiongeza, nikasema kwa hili lililonipa ni lazima unikumbuke baadaye. Badala ya kujenga kilomita 1.3, Mheshimiwa Rais, tumejenga kilomita 2.2 kwa kujiongeza. Na katika hili namshukuru sana mkuu wangu wa mkoa.
Lakini ninashukuru sana ushirikiano uliopo kwa viongozi wa chama na serikali hapa Kyela. Mheshimiwa Rais, tunaishi kama ndugu, Kyela iko salama. Na katika hili siwezi nikaacha kumshukuru sana meneja wa TARURA uliyenipa. Ni kijana bora kabisa, amejenga barabara hizo kwa kiwango bora kabisa. Na mimi mamangu ninajua kwa kodi za Watanzania, ninajua kidogo mambo ya barabara. Nataka niwahakikishie wana Kyela, barabara yetu sasa zipo zinafanya kazi, chanzo kimejengwa, mabomba yametandikwa mpaka sehemu ya tenki, Mheshimiwa Rais, na mabomba kilomita 34 kutoka chanzo cha maji mpaka hapa Kyela yapo tayari. Mheshimiwa Rais, asante sana, piga makofi kwa Mama Samia. Hujaishia hapo mama, umenipa pesa nyingi niweke mradi pale wa Shinyanga kwa ajili ya kata za Ipande na Nkokwa na Itope. Umenipa milioni 500. Mheshimiwa Rais, umenipa milioni 350 maji yaende pale Lema. Mheshimiwa Rais, umetoa sasa. Naishukuru wizara na viongozi wote wa mkoa huu. Mheshimiwa Rais, bilioni 8 haijawahi kutokea katika historia ya Kyela. Ni mimi tu ambaye nilikuomba kafungua mlango wako. Tunapata bilioni 8 kwa ajili ya mradi wa Ngana. Mheshimiwa Rais, tumesema wana Kyela, Mungu atupe nini? Tupewe ukurutu tujikune. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, tuna mengi ya kujivunia. Leo hii Mheshimiwa Rais umenipa barabara ya kutoka Ibanda kuelekea Itungi Poti kama tulivyosema. Mheshimiwa Rais, barabara hii ni muhimu. Tatizo liko moja tu. Tangu tenda imefunguliwa tarehe 9 mwezi wa 3, Mheshimiwa Rais, bado kuna matatizo pale wizarani mpaka sasa hivi. Naomba Mheshimiwa Rais, kama ni mfumo wa kutenda basi utumike mwingine ili barabara hii ijengwe. Meli inapoanza kazi, Mheshimiwa Rais, kipindi cha mvua mafuta hayafiki kwenye meli, meli inasimama. Na kuomba Mheshimiwa Rais niendelee kukushukuru. Mheshimiwa Rais, hujaishia hapo. Mheshimiwa Rais, umeruhusu Kiwira Coal Mine ianze kufanya kazi. Ule mgodi ulikuwepo tangu enzi, sasa unafanya kazi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Hatujaishia hapo. Mheshimiwa Rais, wewe ulisema mwanangu acha kulia, ukanipiga na bilioni 2 ili tujenge hospitali ya kisasa. Mheshimiwa Rais, gorofa limesimama liko pale, na sasa umenitwanga na bilioni 1 nyingine ili hospitali ishe. Wana Kyela, padogo hapo, pakubwa pako hivi. Samia oye! Samia safi! Mheshimiwa Rais, bado umetenga pesa kwa ajili ya kujenga kipande cha kutoka Ipinda kuelekea mpaka Busokelo kilomita 19, lakini hujatuacha Mheshimiwa Rais. Kuna barabara muhimu uliyoisema kwamba sasa naenda kuijenga, ni barabara ya Katumba Songwe kuelekea Ileje. Mheshimiwa Rais, nakuomba sana. Mheshimiwa Rais, yapo mengi ya kusema, lakini nisiposema matatizo haya yaliyopo Kyela, Mheshimiwa Rais, wana Kyela hawatanielewa. Pamoja na kwamba yapo yanashughulikiwa, lakini tunahitaji bado kuendelea kuyasema. Mheshimiwa Rais, la kwanza, mafao ya waliokuwa wafanyakazi wa Kiwira Coal Mine, pamoja na kwamba mgodi umeanza, lakini ni zaidi ya miaka 20 na wengine wamekufa bado hawajalipwa mpaka leo. Ninakuomba mama yangu, na hili pia liwe ni usumbufu kwangu, unisimamie waweze kulipwa. Mheshimiwa Rais, katika historia ya Kyela hatujawahi kuwa na irrigation kubwa, skimu ya umwagiliaji. Leo mama yangu umetuletea irrigation pale Makwale ya hekta 2500. Mheshimiwa Rais, hili ni jambo kubwa sana. Tunakuomba, ninajua DG yuko hapa, wanaendelea kufanya kazi, tutaendelea kuyaeleza haya na wana design tayari. Mheshimiwa Rais, tatizo lingine ni mfumo wa ununuzi wa kokoa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, hili swala pamoja na kwamba serikali inaifanyia kazi, ninaomba liendelee kufanyiwa kazi vizuri ili wanakyela hawa waone faida ya kuwa na hili zao. Kwa sasa hivi wapo ambao wameanza kukata miti kwamba haina maana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kusema wewe ndio funguo wa Kyela.
Wewe ndio mwenye ufunguo wa kuifanya Kyela isonge mbele. Wana Kyela tumekubali, tumesema shika sana ulicho nacho, asije muovu akakimbia nacho. Tutakushika sana na mama, sitakuacha. Asante sana kwa nafasi hii.
Asante sana.